Licha ya kwamba mchezo wake wa kwanza Cedric Kaze amefanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, yeye mwenyewe anasema kwamba bado hajaridhishwa na viwango vya wachezaji wake, ama bado hajaridhishwa na kwa jinsi ambavyo timu imeweza kucheza. Hivyo kuna marekebisho ambayo yatafanyika ama kuna mambo ambayo atayafanya kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda na kwenye michezo mingine ambayo itafuatia ama kwenye michezo mingine ambayo inafuata ya Yanga. Utamsikia hapa mwenyewe akizungumza Cedric Kaze kuhusiana na kikosi chake ama kuhusiana na timu yake, lakini pia matarajio yake na kipi ambacho mashabiki pia watarajie kuweza kukiona kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda kwenye michezo ambayo itafuatia, kama ambavyo nimeweza kuweza kukwambia, licha ya ushindi dhidi yao na Polisi Tanzania, ila bado anasema kuna kitu ambacho kinatakiwa kuweza kufanyika. Ni kipi hicho? Basi utakifahamu hapa hapa kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi mbalimbali zitakuwa zikikufikia sasa kwa mfululizo kila siku na kila wakati. Asante kwa kila mmoja ambaye yeye tayari ni mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, maana yake ni kwamba taarifa hizi anaendelea kuweza kuzipata kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha. Tufuate kwenye Twitter au Instagram Voice Kitaa TV. Unaweza kunifollow mimi hapa Voice Real Boy Ever kwenye Twitter au kwenye Instagram kama ni ngumu kuweza kuifollow Voice Kitaa TV, na nikukaribishe tuweze kufahamishana mengi zaidi. Yanga wanasema kwamba wanachokihitaji kwa hivi sasa ni matokeo ya ushindi, na kocha Cedric Kaze ameweka wazi kwamba anahitaji timu yake iweze kupata kushinda, lakini pia timu iweze kuweza kucheza mpira ambao unaonekana si mpira wa kubutua butua, yani si matokeo peke yake, yani mpira uchezwe lakini matokeo yapatikane. Ndiyo kauli ambayo anaweza kusema ya wazi kuhusiana na Cedric Kaze mara baada ya kuweza kuiongoza Yanga katika mchezo wake wa kwanza na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 ambalo Mukoko Tonombe naweza kusema kwamba ameepusha mengi sana kwa bao ambalo alilifunga. Pengine tungekuwa tunasikia vitu vingi sana baada ya mchezo wa Yanga na Polisi Tanzania, lakini Mukoko Tonombe alihakikisha kwamba bwana kocha ni wa kwetu na ni kocha wetu mpya, kwa hiyo tumempokea, lazima tuweze kumkaribisha vizuri, lazima kuwepo na sherehe. La sherehe hiyo imeweza kuweza kufana, ama niseme kwamba ilikuwa ni sherehe nzuri zaidi. Lakini kwa upande wa Cedric Kaze anasemaje yeye kwa mtazamo wake na kwa jinsi ambavyo amekitazama kikosi kilivyoweza kuweza kucheza na wachezaji ambao aliweza kuwatumia katika mchezo huo wa kwanza, lakini tumeona amecheza kwenye uwanja wa Uhuru, mmoja kati ya uwanja ambao ni mzuri. Mikoani huko kumekuwa na malalamiko kwamba viwanja na nini, hata baadhi ya walimu wamekuwa wakilalamika ama walikuwa wakilalamika hata ambao wameshawahi kupita. Je, kwake hii changamoto ataweza kuweza kukabiliana nayo vipi? Kwa sababu anasema anataka timu iweze kucheza mpira na iweze kuweza kupata matokeo ya ushindi. Itakuwaje huko mikoani? Cedric Kaze kwenye taarifa hiyo anasikika kupitia hapo Voice Kitaa TV.
Havikukuwa vitu viko consistent. Hicho ndio chenye tunaenda kutumika eko.
Na vitu gani ambavyo unadhani unakwenda kuongeza zaidi, kwa sababu kuna team selection, tunajua kuna wachezaji wengi ambao unao, kama nafasi ya ushambuliaji yuko Sapong, yuko Yakuba na kina Waziri Junior.
Yeah, wachezaji wote watajumuika kwenye timu. Mchezaji mwenye anafanya vizuri kwa mazoezi tutamtia, na tuna kikosi kikubwa na kila mtu atajumuika. Lakini kitu chenye tunaenda kutumika ni sana sana uwezo wetu wa kucheza kama timu, uwezo wetu wa kuattack kama timu, uwezo wetu wa kufanya transition wakati tunapoteza mpira mbio mbio tukaurecover, na uwezo wetu wa kuzuia.
Mwalimu, bila shaka umeshuhudia Viwanja vingi vya hapa Tanzania labda kwenye television ni tofauti na huu wa leo ambao umecheza uwanja wa Uhuru. Ukifika viwanja vya mikoani utaendelea kupiga plani hii hii ya kupiga pasi nyingi.
Strategy ya game plan inatokea na wachezaji unao, inatokea na viwanja. Kuna viwanja vimoya vimoya unakutana unapaswa kubadilisha jinsi utacheza, lakini hayo ni maswali ya atabaki kwenye timu yetu.
Ni kocha wa Yanga Cedric Kaze ameanza kazi rasmi ndani ya Yanga na juzi alifanikiwa kuweza kuivusha Yanga kwenye namba ambayo walikuwa nayo na kuongeza alama kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwenye mchezo huo ambao walifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Mukoko Tonombe, ticha wa hesabu ama mwalimu mkuu, ameendelea kuweza kung'aa na ishawahi kuweza kuzungumza sana kuhusiana na Mukoko Tonombe hapa kwenye taarifa zetu mbalimbali. Anaonyesha kabisa kwamba kuna kitu anacho na Yanga wanapaswa kuweza kumshikilia sana ama kuweza kumshikilia vizuri Mukoko Tonombe kwa yale ambayo amekuwa akiyaonyesha. Matokeo hayo na kikosi ambacho alianza nacho Cedric Kaze, Metacha Mnata, Shomari Kibwana kwa upande wa mabeki, Yasini Mustafa ambaye alicheza vizuri sana, lakini pia alianza Lamine Moro, tuliweza kumuona Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini viungo ni Mukoko Tonombe, Ticha Kisinda Tuisila, Faisali Salum Fei Toto, pamoja na Haruna Niyonzima, Yakuba Son pamoja na Faridi Musa kwa upande wa washambuliaji. Ndivyo ambavyo ilikuwa ama ndio ambao walianza katika mchezo huo uliopita. Mchezo ambao unafuata sasa nikupe ratiba au nikufahamishe kwamba Yanga mchezo unaofuatia ni wao na nani? Ni mchezo dhidi yao na KMC, ambapo KMC watakuwa wenyeji katika mchezo huo na itakuwa ni weekend hii watacheza na KMC katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo, Yanga sasa wamepanda katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara mara baada ya kuweza kucheza michezo 6 na wakiwa na alama zao 16, wakiwaacha watani wao wa jadi Simba katika nafasi ya tatu na alama zao 13, hivyo wako mbele kwa alama 3 dhidi yao na Simba, lakini wakiwa wapo nyuma ya Azam ambao ndio vinara wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, wao wakiwa na alama 21 kwenye michezo 7 ambayo wameicheza. Maanake ni kwamba ya Azam hawajapoteza mchezo hata mmoja hadi hivi sasa. Na hiyo ama msimamo ambao nimekufahamisha ni baada ya michezo ya siku ya Alhamis ilivyoweza kuweza kumalizika, ama baada ya michezo ya Alhamis kuweza kumalizika. Sasa mtazamo wako ni upi wewe? Niandikie maoni yako halafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kupitia hapo Voice Kitaa TV. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema, tukutane tena baadaye.
Wape salamu.